Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea na mafunzo yetu ya cryptocurrency, masuala ya airdrop, masuala ya shitcoin, masuala ya investment na kadhalika. Sasa kama kawaida hapa mbele yenu kama mnavyoona, leo tunaenda kujifunza jinsi ya kulitumia au kuset bot la MEVX ili uweze kulitumia katika kutrade shitcoin. Ili bot la MEVX nimekuwa nikilionyesha onyesha sana hapa kwenye channel yangu, lakini bado sijawaonyesha jinsi ya kuliseti ili wewe uweze kulitumia. Sasa leo ninaenda kufundisha hapa jinsi ya kuliseti ili boti ili uweze kulitumia katika kutrade shitcoin, na hata kama ukiwa una machimbo mazuri, basi ili boti ni nzuri sana, kwa sababu kama mlivyokuwa mkiliona kwenye video nilizokuwa nikilionyesha ufanisi wake. Kwanza ni boti ambayo liko faster, alafu pia vile vile makato yake ni madogo, yani lipo faster zaidi ya Trojan, lipo faster zaidi ya Trojan na makato yake ni madogo na ni jepesi kulitumia. Sasa ukitaka kujiunga kwenye hili boti au uweze kulitumia hili boti, kwenye hii video ambayo nimeupload chini hapo, chini ya video description, yani kwenye hiyo title, kwenye title ya video utaona baada ya title ile utaona neno more. Kwa hiyo ukishaona neno more utalibofya, itakuletea description. Ikishakuletea description utaiona linki ya kuweza kuibofya ili iweze ikulete kwenye hili boti la MEVX. Kwa hiyo ukibofya hiyo linki itakuleta huku moja kwa moja kwenye bot hili la MEVX ambalo ni Telegram bot. Sasa ukisha kuja kwenye Telegram utatakiwa uanze kustart, uistart hiyo bot yako. Sawa, unatakiwa uistart. Itatokea kama hivi pale, utaona chini hapa button inaandika start, utabofya. Ukibofya watakwambia "What can this bot do?" Umeona, watakwambia vitu kama hiyo, wakwambia "Log in to your MEVX account by clicking the button below." Umeona? Kwa hiyo sasa ukishabofya hiyo link itakuleta sehemu kama hii, utatakiwa ubofye hilo neno start ambalo litakuwa kwa hapa chini. Umeona? Ukishabofya start itakuletea sehemu hii hapa kwamba "Log in to a MEVX account by clicking the button below." Sasa manake ukishakuwa hapa wewe unachotakiwa kufanya ni kulog in. Sasa una log in vipi? Utakuja kubofya hii button iliyoandikwa log in. Na hizi hapa ni MEVX social media zao. Umeona hii hapa ni Telegram channel yao. Umeona hii hapa ni chat portal yao. Umeona hii ambayo ni Telegram community wako na watu wanako chat. Hii hapa ni Twitter account yao. Hii hapa ni website yao na hii hapa ni Discord zao. Umeona ambao unaweza ukajoin huko kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Sasa ukishafika hapo, wewe utakachotakiwa kubofya login. Ukibofya login itakuletea nani kama hii hapa, itakuletea link hii hapa. Sasa hii ukibofya hii linki, ukibofya hiyo linki mimi itaenda moja kwa moja ku open, lakini wewe ukiibofya kwa sababu ndo mara ya kwanza hauja log in, ndo mara ya kwanza ukiibofya itakuletea sehemu ambako utatakiwa, watakuletea deposit address, watakupa wallet yako ya kwanza ya kuweza kuitumia ambayo ni wallet wao, kwa sababu kila bot linakuja na wallet kama vile jinsi ilivyo kwenye Trojan. Vile vile unapofungua Trojan basi inakuja na wallet, sawa, inakuja na wallet. Sasa unaweza ukatumia wallet yao ambayo wamekupa, ambayo sasa hapo kwenye hiyo wallet yao wewe utakachotakiwa kufanya ni kukopi ile private key. Utakopi private key, kuna sehemu atakwambia "Copy private key to save", sawa. Kwa hiyo wewe utabofya namna hiyo. Ukibofya mimi itafunguka hapo moja kwa moja, itanipeleka sehemu, umeona hapa mimi tayari nimesha login hapo mnavyoona eh. Wewe sasa itakuleta huku, lakini utaona hapa kuna maelezo, itakuleta maeneo haya lakini utakuwa kuna maelezo, watakuletea deposit address ya nini ya hiyo wallet yako na pia private key ya wallet yako. Sasa wewe unachotakiwa kufanya, unatakiwa ukopi ile nini private key. Watakwambia "Copy private key" kwa mara ya kwanza ili uweze utabofya neno copy. Wanakwambia ukisha copy maana yake hautaweza tena kuipata, utatakiwa uikopi uipaste pembeni, au unaweza ukaikopi moja kwa moja alafu ukatoka hapo ukaja kwenye Kwenye nani, ukaja kwenye nini, kwenye uka export ile private key kwenye Phantom yako ya wallet yako ya Phantom ambayo utakuja utaibofya hapa. Ukibofya hapo itafunguka hivi, uta create, uta add new wallet hapa. Ukisha add new wallet, sawa, utakuja sehemu hii ambayo wameandika import private key. Sasa wewe utabofya hapa, kumbuka ulisha copy hapa itatakiwa iwe ni Solana. Hapo utaandika name ya hiyo wallet yako, kama ni MEVX wallet utaandika, alafu hapo utakuja utapaste ile private key ambayo umeicopy huku kutoka kwenye nini, kwenye MEVX pale. Baada ya kubofya ile linki na kuweza kunini, watakuletea kipeji fulani hivi. Kabla hujaenda kule, itakuwa na deposit address na private key. Kwa hiyo wewe utakopi ile private key, ukishaicopy utakuja sasa kwenye Phantom yako, maana sasa una import ile private key huko kwenye Phantom. Kwa hiyo utakuja hapo utajaza name ya wallet yako, kama labda ni MEVX, uandike MEVX, sawa, MEVX wallet, MEVX wallet, umeona, na ili name ili uweze kuikumbuka, sawa. Alafu hapa sasa ndo utapaste ile nini private key hapo. Ukibofya paste, basi ukipaste inakuwa tayari. Kwa hiyo ukishamaliza huku utaiona wallet yako itatokea kama hivi, itakuwa imetokea hapo MEVX wallet tayari, utaweza kuifungua kama hivi. Maana hapo ukifungua ndo inakuwa wallet yako. Sasa wewe ukifungua utaona tu kuna Solana sijui nini na token nyingine. Maana hapo tayari umesha import ile private key ya wallet yako, tayari wallet yako unayo huku. Kwa hiyo maana yake ni kwamba vipi, chochote utakachokuwa unafanya kwenye robot na huku pia kwenye Phantom yako kitakuwa kinatokea. Hapo nadhani nimeeleweka. Kwa hiyo wewe ukishamaliza huko kwa import, utakuja hapa kuna sehemu kuna button utakuwa imeandikwa enable. Kwa hiyo utabofya ile button ya enable, maana yake hapo tayari sasa itakupeleka ndo, ukishabofya enable itakupeleka sasa sehemu kama hii hapa, ambako hapa sasa utakuja kuona namna hii maeneo haya hapa. Ikifunguka hivi itakuja hapo hapo, utaona kiicon hicho ambacho hapo maana yake inamaanisha tayari umesha login, na ukipiga hapo utaona linatokea Telegram username yako. Umeona eh? Telegram username yako ambayo ipo kwenye Telegram. Na hizi ndo vitu ambavyo unaweza ukafanya ukaangalia humo, kuna trending, kuna new pair, kuna memezone, kuna degazone, kuna favorite, kuna sniper radium, kuna sniper pump.fun, kuna airdrop, kuna referral, kuna claim Solana, kuna copy trading, kuna portfolio. Sasa ukitaka kuja kuseti wallet yako utakuja sehemu hii hapa waliandika wallet, umeona eh? Utakuja hapo kwenye wallet, ukipiga wallet itafunguka namna hiyo. Umeona, hii ndo wallet ambako utakuja kuona hapa. Umeona, hii ndio wallet yako utakayokuwa umepewa. Na pia vile vile kama unayo wallet utaki kutumia hiyo wallet yako, unaweza ukaimport wallet yako nyingine ambayo unataka, labda unayo tayari na Solana, unaweza ukaja ukaimport hapa, ukabofya import, wakakwambia enter private key. Kwa hiyo utaenda kwenye Phantom kule, utaenda kucopy private key ya hiyo wallet yako, utakuja uta enter hapo, basi itaweza kutokea hapo hiyo wallet. Na hapo anasema unaweza ukaweka wallet zaidi, umeona eh? Nyingi tu, umeona. Sasa hii ndo ile wallet yangu ambayo by default nimepewa mimi, nimependa kutumia ile wallet ambayo wamenipa wao, kwa hiyo ndo naitumia, sawa. Kwa hiyo nikija hapa kwenye trade utaona hapa kuna setting ambazo zipo huku juu, utaziacha kama zilivyo, usiguse chochote, umeona huku juu utaacha kama zilivyo, umeona tip amount huku juu utaacha kama zilivyo. Na pia hapa kwenye anti-MEVX wewe kwako unaweza ukaona imekuwa enabled, wewe utaidisable hii, hatuitaki anti-MEV utaidisable, utaacha hapa turbo kama ilivyo, alafu utahakikisha hapa hii imekuwa imechaguliwa, manake hii sasa ndio tu ndo nini zile gas fee, kwamba utakuwa unalipia gas fee. Na kama unavyoona unapokuwa una trade huku wanakata fee, unapokuwa una trade una buy au una sell kwenye hii wallet wanakata fee. Kwa hiyo hapo unavyoona kwamba wewe inatakiwa iwe kwenye hii 75% ambayo 75% success rate ambayo Solana gas fee yake ni 0.005. Ndio maana kasema hili ni bot ambalo lina makato Madogo kabisa, maanake kila utakapokuwa unanunua au unauza watakuwa wanakukata 0.005 Solana. Umeona? Ukiweka extremely maanake makato yanakuwa makubwa. Kwa hiyo iwe hapa katikati. Alafu baada ya hapo utashuka tena chini, utaangalia hapa sasa ni sehemu ya kuweka customize quick buy, yani kiasi cha Solana unachotaka kukitumia kwa ajili ya kuweza kufanya trade. Kama unataka kununua Solana za dola nani, shitcoin za dola moja, za dola moja, dola 2, dola 3, lakini kwa kiasi cha Solana ndo utajaza hapa. Umeona? Kwa hiyo utajaza hapo, hizi na edit, ukipiga hivi inafunguka namna hiyo. Unaweza ukasema kama labda unataka kutumia Solana 1.2, ni wewe mwenyewe tu una set. Umeona, mimi nilianza na hiyo 0.02. Kwa hiyo ukishamaliza kuseti hapa, utaedit zile zao, utaweka zako, alafu labda ukitaka quick buy amount ya haraka haraka ni ipi, wewe utakuja utaseti hapo, kama ni hiyo au kama ni mbili utaweka, au kama ni tatu, kama ni tano unaweka hapo, umeona 05, umeona. Lakini unapokuwa unaweka, kumbuka hizi ni kiasi cha Solana. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba Solana zako hizi ni sawa sana dola ngapi. Umeona hiyo, nadhani wengi wanajua. Kwa hiyo baada ya hapo ukimaliza utakuja kubofya hapo kwenye quick sell ama percentage itakuwa kama hivyo, utaacha kama kawaida. Baada hapo utabofya neno save setting. Kwa ukibofya save setting utaona message kwamba setting update successfully. Umeona imekuwa save successfully. Kwa hiyo maana yake hapo sasa tayari utakuwa una uwezo wa kulitumia bot lako kwa ajili ya kutrade. Sasa unataka kutrade, una trade vipi? Umeshafanya setting, unataka kutrade. Kwanza vile vile pia ukitaka kudeposit, mtu ata sasa nataka ni deposit na deposit vipi? Kudeposit ni rahisi tu, utakachofanya wewe utapiga pale kwenye ile alama ya icon hiyo itafunguka namna hii. Sawa, utapiga hapa kwenye alama ya hiyo icon itafunguka namna hii. Ikishafunguka utakuja kwenye wallet. Ukishakuja kwenye wallet utakuja kucopy deposit address yako hapa. Umeona deposit address yako nadhani itakuwa ni hii hapa. Umeona ni hii hapa deposit address yako, au kama hapa unaona itakuwa inakusumbua, unaweza ukatoka hapa ukaja kwenye Phantom, kwa sababu tayari umeshaifanyaje, umesha nini kule, umesha import huku. Kwa hiyo utakuja kudeposit huku tu kwenye nini, kwenye Phantom wallet hapo utakuja kubofya neno receive kwenye hiyo Phantom, basi watakuletea. Umeona hii hapa ndo nini, ndo deposit address yako ambayo utaikopi. Umeona, kwa unaweza ukakopi huku au kama utaki utakuja pale pale kwenye MEVX, umeona wallet, utakuja utakopi hivi vidude. Hii ndo deposit address yako, utakopi. Ukishabofya copy, maanake una copy deposit address. Kwa hiyo unapeleka kama kwenye Binance au kwenye exchange kwa ajili ya kutuma Solana sasa, ili zije huku ziweze kuingia uweze kufanyaje kutrade shitcoin. Kwa hiyo hapo maanake utakuwa umesha deposit Solana zako kwenye hili bot. Sawa eh? Kwa hiyo hapo kama tayari umesha deposit sasa utaona hapa zinasoma idadi ya Solana na dola, kwamba labda kama umeweka Solana za dola 50, dola 100, utaona zinasoma hapo. Sasa jinsi ya kutumia, hatutumii kule kwenye Telegram. Jinsi ya kutrade, hatupaste linki huku kwenye Telegram huku, hatupaste huku. Huku wewe ni kwa ajili ya kulog in tu, na utakachokuwa unafanya trading zako zote zitakuwa zinafanyika huku kwenye interface, sawa. Sasa hii wewe unatakiwa uiadd hii interface hii kwenye home screen, ambako wewe utakachofanya utakuja kubofya hivyo vidude vitatu. Ukishabofya hivyo vidude vitatu utapiga hivi, uta open kwenye Chrome. Umeona, ukibofya vidude vitatu itakuja hivyo, uta open Chrome kwenye Chrome. Ukiopen kwenye Chrome itatokea hapo tayari, itakuwa umesha log in kabisa. Umeona. Baada ya hapo utabofya pale. Ukibofya pale watakwambia add to home screen, utasogea mpaka chini hapo, utasema utabofya hii hapa. Hii ni application yao dApps ambayo hii inakuwa kwenye home screen yako ya simu. Ni kama application yao, umeona. Kwa ukibofya hiyo itatokea hapa kwenye home screen yako ambayo kama mimi hapa mnavyoiona ni hii hapa. MEVX, umeona inatokea rangi hii hapa.
Kwa hiyo nikitaka tu kwenda kwenye robot langu la MEVX napiga tu hapo namna hii. Nikipiga namna hii nafunguka. Umeona eh? Na moja kwa moja nakuwa tayari nimesha login. Kama ingekuwa ukioni hiki basi ujue bado huja login, watakwambia login. Ukiona hapa haipo hivi, utaona neno login. Sasa ukishaona neno login au login hapo, utakachotakiwa kwenda unarudi kwenye Telegram kule kwenye boti lako hili la MEVX, utakuja hapa chini, utakuja kubofya hii menu. Ukibofya menu utakuja start login, uta login tayari. Wakati huo kila kitu kipo, atakuletea hiyo. Basi ukibofya login watakupeleka moja kwa moja kwenye boti lako, na kama umeinstall ile application yao basi utaona una login. Sasa leo tutaenda tukajifunza jinsi ya kutrade. Kwa mfano labda unataka kutrade sasa token yako, sawa. Utakachofanya wewe unayo contract address ya hiyo token unataka kutrade, umeona, hutaki labda kutumia hizi, labda una chimbo lako mwenyewe unataka kutrade, sawa. Umeona, utakachofanya wewe utakopi contract address. Kwa mfano labda tuassume labda unataka kutrade token hii inaitwa Wukong, contract address hiyo, na hapo unaweza ukatrade token yoyote ambayo ipo kwenye Solana blockchain, either iwe ipo kwenye DEX Screener au ipo kwenye DEX tu, lakini ili mradi kwamba hiyo token ni ya Solana, huku una uwezo wa kutrade. Umeona? Kwa hiyo utakachofanya, kwa mfano labda ngoja niwaonyeshe, naona nikiongea hivi au nije kwenye machimbo yangu hapa, kuna chimbo labda kuna chimbo kama hili, umeona, naweza nikaja hapa nikaangalia token. Kwa mfano machimbo kama haya una trade moja kwa moja kwenye token zao. Kwa hiyo mimi nitakachofanya hapa, either na bofya hili, umeona, na bofya hilo, au kama sitaki hilo, nitakachofanya nakuja na copy contract address ya hiyo token, sawa, inaitwa Green. Kwa hiyo nikibofya hapa, kwa mfano machimbo mengine yanatumia hii bot moja kwa moja, ukibofya hapa inakupeleka moja kwa moja kwenye hilo bot la nini la MEVX. Kwa hiyo ikikuleta hapo, maana yake itafunguka chart namna hii, umeona, unaiona chart ya hiyo token ambayo inaitwa jina lake ndo hii hapa, umeona hapa anakuonyesha price yake, price hiyo ukilinganisha na Solana, liquidity pool yake ni kiasi gani, market cap unaona, umeona hapo, unaona percentage iliyopanda na kushuka, umeona hii ndani ya dakika 5 wanakuonyesha hapo trading volume yake, buys, sales, umeona buys, sales, umeona market holders wako wangapi hapo na nini, umeona hii hapa kwa interface yako anaonyesha kama vile jinsi ilivyo DEX Screener. Na ukija hapa unaona pia wanakupa analysis data and secure kwamba one issue wame detect kwamba top 10 holders wana hold asilimia 26, umeona, lakini mint authority disabled, freezing disabled na liquidity imekuwa banned 100%, umeona. Sasa wewe ukitaka kutrade au kwanza uwezi ukatrade tu bila kuangalia chart, utashuka hapa chini sehemu hii, umeona hapa kuna info, hapa ndo tupo kwenye info trade, umeona hapa kuna chart. Kwa hiyo kabla huja trade, kwanza utakuja kwenye chart uangalie chart ya hiyo token iko vipi, utaiangalia hapo, unaona kama wewe unaona imenyanyuka. Kwa mfano ungekuwa umeiwahi mapema kutokea maeneo haya mpaka hapa, sasa hivi ungekuwa upo kwenye profit, umeona. Sasa wewe ukitaka kutrade token kama hii unapiga hapa neno trade. Unataka kutrade, inaonyesha mfano jinsi ya kutrade. Unapiga hapa trade, ukishapiga trade utaona hapa, kumbuka kule ulisha set zile buy amount zako zitatokea hapa juu, umeona. Kwa sasa wewe unachagua kiasi gani cha Solana unachotaka kununulia, au hata kama utaki kuchagua hizo, hapa pia una uwezo wa kuingiza kiasi cha Solana unachotaka kutumia, kama ni za dola 10, dola 20, ni wewe mwenyewe. Kwa mfano nikipiga hapo, labda nikiandika Solana 0.12, umeona. Kwa hiyo inatokea hapa chini, ukiandika tu hapa inatokea hapa chini. Kwa hiyo ukibofya neno buy, basi moja kwa moja hiyo token inakuwa nini, umeinunua faster, yani hapo hapo. Na pia hapa juu utaona kuna kimstari kinatokea cha kuonyesha kwamba umenunulia kwenye price, kwenye market cap gani. Hizi huku mimi nilizo set hizi ni market cap na ni rahisi tu kuset. Umeona hapa kuna price na hapa kuna market cap. Kwa hiyo mimi set market cap kwa sababu tunachokuwa tunaangalia kwenye shitcoin kwamba hii token imepanda kwa market cap kiasi gani na sio price. Sawa? Ukitaka price ukibofya hapo utaona zinabadilika hapa, huku itakuletea price zake. Sawa. Sasa hizi price sio za umuhimu. Sisi tunachoangalia market cap. Kwa hiyo ndio maana nimeweka Market cap moja kwa moja. Kwa mimi na chart yangu inasoma kwenye market cap. Unajua imepanda labda kutoka market cap ya 10 mpaka 28 au mpaka 40, unakuwa upo kwenye massive profit. Kwa hiyo wewe ukishabofya hivi, ukishaweka hivyo sasa, hapo utakuja kubofya quick buy. Umeona? Ukibofya quick buy basi utaona oda yako imetokea pale umenunua, na utakuja kubofya, utakuja sasa kurudi tena hapa kwenye chart ili uweze kuona oda yako inavyofanyika. Kwa hiyo ukishakuja hapa sasa kwenye chart uone ile percentage yako jinsi inavyopanda na kushuka, utatakiwa uje kubofya kwenye hii button hii hapa ya wallet. Hii itakuonyesha percentage kama imepanda au imeshuka. Kwa hiyo utakuja hapa, umeona, utahesabu button, kuna moja, mbili, tatu, nne, tano. Hii ya tano hapa hiki. Kwa hiyo utakuja utakibofya hiko. Ukikibofya utaona imeandikwa my holdings. Umeona my holdings, hiyo ndo itakuonyesha sasa ile token yako hapa, jina lake, umeona eh? Na PNL imepanda kwa asilimia ngapi. Hapa inaonyesha kiasi cha Solana ulichotumia kuingia nacho sokoni. Hapa kama utakuwa umeuza kwenye Solana ngapi, na hapa inaonyesha thamani ya hiyo Solana. Kwa mfano labda ulinunua za Solana kama 0.02, zikipanda zile utaona hii percentage inakuwa rangi ya kijani positive, unajua nipo kwenye profit. Kwa hiyo hapa utaona kwamba hizi mtaji wako ulioingia nao umekuwa kwa kiasi gani, umeona. Ukitaka kuuza faster unabofya hapo sell. Ukibofya sell moja kwa moja inauza zote. Umeona? Na pia ukiona imepanda tena unataka kuinunua tena unabofya buy. Labda kwa mfano imeshuka unataka kuinunua tena utabofya buy. Kwa hiyo itanunua kwa kiasi kile kile ambacho wewe umeseti hapo. Kwa hivi ndivyo jinsi tunavyokuwa tunatumia. Kama hapa mimi unaona hizi nilizinuaga zamani, lakini tayari nyingi zimeshakuwa zipo kwenye loss, umeona? Zipo kwenye loss kama hivi hapa, mnaona zipo kwenye loss, umeona? Zipo kwenye loss na nyingine wamesha dump moja kwa moja. Kwa hiyo sasa hapa ndo jinsi ya kuweza kutumia hili bot, umeona? Na pia ukitaka kupata kile kimessage cha kushare kwamba labda nimetumia MEVX kushare kwa watu, unabofya hii hapa. Ukibofya hii hapa itakuletea hiki kimessage, umeona? Kimessage hiki sasa unakipata wapi? Profit and loss. Utakuja kubofya hii neno share profit and loss, sawa. Ukipiga share profit and loss, unaona hii hapa ndo message ile inayotokea kama kirisiti fulani. Kama ukiwa kwenye profit utaona hapa zinatokea rangi ya haiwi negative, inakuwa positive, umeona, inaonyesha umeingiza profit kiasi gani. Na pia sasa utakachotakiwa kufanya unakuja una copy hiki hapa, download iko, una download iko kirisiti. Basi ukibofya download itajidownload, umeona eh? Tayari hapo unakuwa tayari umesha i-download hiyo receipt, inatokea namna hii. Kwa hiyo unaweza ukaishare kwenye WhatsApp, kwenye nini, umeona eh? Ili kuonyesha watu kwamba umetrade, lakini sasa hii inatakiwa unafanya faster faster, umeona. Kwa hivi ndo jinsi ya kutrade, na pia hata hapa ukipiga hivi utaona hapa, umeona inaonyesha kiasi cha mtaji ulichoanzia hapa, mtaji wako umekuwa kwa kiasi gani, zimepanda labda umeanza na Solana 0.01, unakuja kuona hapa zinasoma Solana 0.05, unajua hapo upo kwenye profit, umeona. Na hapo atakuonyesha umeingiza profit kiasi gani, umeona. Na hapa je, sasa na dola ngapi hiyo profit, na profit yako utaiona hapa kwenye positive percentage, umeona kama imepanda 200% utaona hapa inasoma. Ndio uzuri wa MEVX bot, umeona. Kwa hiyo namna hiyo sasa, hivi ndio jinsi ya kulitumia hili bot. Nadhani hapo nimeeleweka. Sasa ukitaka kujisajili kwenye hili bot, link iko chini ya video description. Utaibofya hiyo linki, itakupeleka Telegram. Ikishakupeleka Telegram, utakachotakiwa kufanya pale, wewe utabofya start. Ukistart itakuja ile sehemu ya login. Ikishakuja sehemu ya login hapo, basi wewe utatakiwa ufanyaje sasa? Ulogin. Umeona, ulogin. Ukishabofya login pale, kwa sababu ndo mara yako ya kwanza, utatakiwa ufanyaje? Utatakiwa ndo mara yako ya kwanza, utatakiwa kwa mfano kama mimi hapa, utatakiwa ukopi private key kama unataka kutumia ile default wallet ambayo wamekupa, utaikopi, utaenda kuimport kule kwenye Phantom wallet yako au Solflare wallet yako.
Ukisha import kule tayari ndo wallet yako imeshatokea. Kwa hiyo maana yake baada hapo sasa kinachofuata wewe ni kuja huku tena utaenable tayari, utaweza kulog in pale, utafanya kama nilivyoelekeza kwenye zile hatua. Kwa hiyo utaweza kulitumia ili robot kuweza kutrade kama tulivyoona lina makato madogo alafu liko faster. Umeona? Kwa hiyo trading zako zote zitakuwa zinafanyika huku. Umeona? Kwenye hii nani yao, umeona? Sasa wewe utakachotakiwa tu, kwa mfano labda unataka una chimbo lako una paste contract address, pia unaweza ukatrade shitcoin kutoka kwenye DEX Screener. Kwa mfano nikija kwenye DEX Screener hapo, umeona? DEX Screener labda tukakopi moja tuone jinsi tutakavyoitrade. Umeona? Sio tu lazima utrade za mule mule, unaweza ukatumia chimbo lolote unalotaka ili mradi unaliamini hilo chimbo. Umeona? Lina token nzuri, basi una uwezo wa kutrade. Kwa mfano labda tuangalie token hii inaitwa nini hii hapa, Doe. Umeona? Doe, unaipiga Doe. Ukishaipiga Doe huku, sawa, umeshaiona analysis yako umefanyia, umeona, unaiona hii nzuri Doe, unakuja una copy contract address ya hiyo token hapa. Umeona Doe, ukipiga hapo unatoka unakuja kwenye MEVX bot lako hapa, unakuja una bofya pale neno search pale juu. Ukibofya search itafunguka namna hiyo. Ikifunguka hapa sasa, utatakiwa upaste contract address uliocopy kule, faster faster, unafanya hivyo. Umeona hapa, kwa sababu naelezea, utaona inakuja ile token hiyo Doe. Umeona, unapiga namna hii, ikipiga namna hii inafunguka chart na kuonyesha hapo Dog of Elon, umeiona eh? Kwa hiyo hapo inakuonyesha issue iliyo detect ni moja, umeona liquidity imekuwa burned 99%, alafu top 10 hold wana hold asilimia 17 point, yani huku ili top 10 hold kwa huku walivyoset iwe ni less than 16%, lakini ikiwa top 10 hold ni greater than 16% unakuonyesha kama ni ishara ya kwamba red flag, lakini hiyo sio, kwa sababu kwenye nyingine wanasema top 10 holder wasio wamehold 30%, umeona. Kwa sasa inaweza ikawa 20%, lakini bado ikawa ni token nzuri ambayo inatradika, umeona. Kwa hiyo ukishaona iko namna hii, basi wewe ukitaka kuitrade unakuja zako kwenye chart, unaangalia chart yako jinsi ilivyo, umeona, ndio hiyo token yao inaitwa Doe. Unaona hapa jinsi ilivyo. Kama unataka kuinunua sasa, umeona imeshuka zaidi, unataka kuinunua basi hapa unakuja kubofya trade. Umeona, ukibofya trade namna hiyo hapo utaandika kiasi cha Solana unachotaka kutumia kununua hiyo token. Baada ya hapo utakuja kubofya neno buy. Ukibofya buy, basi utakuwa tayari umeshaibuy. Sasa kuona percentage ya kupanda au kushuka, unarudi tena hapa kwenye nini, kwenye chart. Sawa, kwenye chart. Ukija kwenye chart utakuja sehemu hii button, utahesabu button ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Hapo utaona my holdings, hapo ndo utaiona hapa sasa token yako maeneo haya ya juu, kama ipo kwenye profit au ipo kwenye loss, basi utaendelea kuishikilia hapo, kuangalia inavyopanda, inapanda, inapanda. Ukiona imefika hatua nyingi, basi unabofya nini, sell. Sawa, sell maana yake ukibofya sell unauza zote. Kama ukitaka kuuza nusu, itabidi urudi pale kwenye setting hapa, uje useti pale kwenye asilimia za kuuza. Hapa utakuja kwenye wallet, utakuja kwenye trade, utakuja kuseti hapa kwenye quick sell percentage. Kama unataka huo unauza 50%, utabofya hapo sell 50%. Maanake ukibofya sell tu pale, basi inauza 50% moja kwa moja. Umeona eh? Customize sell unaweza ukaweka hivyo, labda iwe inauza 25%, 50 au 100%. Sasa ukiweka kwa mfano labda wewe unaona ah, mimi nataka niziuze zote, unaweka tu 100% namna hiyo, alafu una save setting. Kwa hiyo ukibofya tu sell pale, basi moja kwa moja inajiuza yenyewe automatically asilimia zote. Kwa hiyo hapo unaweza ukawa unaangalia chati yako, unaangalia chati yako huku unaangalia token yako inavyofanya, kama ipo kwenye profit au ipo kwenye loss. Nadhani hapo nimeeleweka jinsi ya kuitumia MEVX bot. Nimeona niwafundishe, ni robot nzuri sana hili ambalo nimekuwa nikilishare share na wengi mmekuwa mmeliona. Sasa hivi ndio jinsi ya kufanya setting zake na jinsi ya kuweza kulitumia kutrade. Kama we ni mdau wa shitcoin, una trade shitcoin, ulikuwa unatafuta bot nzuri, basi hili bot linaweza likakusaidia sana, liko faster Umeona halina makato makubwa na pia ni jepesi kulitumia. Kwa hiyo unaweza ukaanza kujipa mazoezi kwa kuanza kufuatilia hii video, kuisoma na kuona jinsi ya kuliseti, na kama kuna sehemu utakuwa umekwama, basi unaweza uka snapshot hiyo sehemu ukanionyesha hapa nafanya vipi, alafu ukanitumia kwenye namba yangu ya WhatsApp unaiona hapo. Lakini ukitaka kujiunga kwenye hili boti, link iko chini ya video description. Bofya hiyo linki itakupeleka Telegram, utafuatisha zile taratibu zote. Baada ya hapo sasa utakuwa tayari kuweza kulitumia. Nadhani hapo nimeeleweka, nawatakia siku njema. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare hii video kwa wengine ili nao waweze kupata elimu hii. Hapo nimeelezea tu jinsi ya kuliseti na kuweza kulitumia ili bot la MEVX kuweza kutrade shitcoin mbalimbali zilizopo kwenye blockchain ya Solana. Sawa eh? Na ukitaka ku withdraw nani zako labda Solana, sasa unataka ku withdraw hapa ni rahisi tu, kwa sababu tayari utakuwa umesha import. Umeona, umesha import. Wewe utakachofanya utakuja tu kule kwenye Phantom, na ni vizuri unapo nani hii wallet yao, au kama ukiimport wallet yako inakuwa ni rahisi, kwa hiyo inakuwa rahisi ku withdraw na kunini, umeona, ku withdraw nani zako, ku withdraw Solana zako. Umeona, ukipiga hapa wallet hapa kuna trade, kuna import, hapa sijaona option ya ku withdraw hapa, umeona, sijaona option ya ku withdraw hapa, lakini hii ni uzuri wake. Mimi napendelea zaidi mtu aelezee, yani aiimport kabisa, yani aiunganishe hii bot pamoja na wallet yake ya Phantom kule, ndio inakuwa rahisi zaidi. Umeona, kuna zile function za ku withdraw, sijui kufanya nini, zote unazifanya kule kwenye Phantom wallet yako ambayo utaiona hii bot. Umeona kama mimi hii hapa ni wallet yangu ya ile bot, umeona. Kwa hiyo nikitaka ku withdraw na kuja na send, nikitaka ku deposit na deposit humu. Kwa hiyo nikideposit humu na hata huko kwenye bot pia zinafanyaje? Zinatokea vile vile. Asanteni sana kwa kunisikiliza, nawatakia siku njema.